Love Life Coach, na leo nataka nikufundishe jambo ambalo watu wengi sana hawakuwahi kukufundisha. Leo tunaenda kuangalia swali linasema hivi kwamba mapenzi ya hivi ni sawa na unacheza sebene ukiwa kilioni. Maisha ya mapenzi usipokuwa makini, unaweza uwe ni kero, uteseke, uumie, uhangaike kwenye hakuna. Kwa sababu ukiangalia maumivu unayopitia hayaendani na kile kitu au thamani unayoipata. Sasa ukiona uko hivi ni sawa unacheza sebene kwenye msiba. Cha kwanza, wewe ni mtu ambaye umewekeza sehemu unakopata majanga na hasara. Ulishawahi kuona una mtu unampenda lakini yeye hakupendi na anakuumiza, anakutesa, wala hana msaada wowote, anakupiga, anakunyanyasa, anakuendesha kama gari bovu, lakini bado unamshikilia, unasema huyu ni mume wangu au huyu ni mke wangu. Cha pili, ukiteseka, ukiumia, yani yeye kwake ni furaha na hana time na wewe. Unaweza ushangae uko naye, akihitaji tendo sawa, akihitaji nini sawa, lakini wewe unapopitia changamoto mzee, unakuwa ni mhanga mkubwa na hana time na wewe. Cha tatu, unashangaa wewe unathamini yeye lakini yeye hakuthamini wewe. Unampenda yeye lakini yeye hakupendi wewe. Unahangaika kwa ajili yake lakini yeye hana time na wewe. Sasa maisha ya hivyo ina maana umejitoa sadaka au ndo nini? Ndo mapenzi au ndo nini? Lakini kitu cha nne, unashangaa wewe ni mvumilivu. Atakupiga utavumilia, atakunyanyasa utavumilia, atakufanyia vituko utavumilia. Yaani vituko vyenyewe sio kusema at least kwamba kuna faida unapata, ni hasara. Sasa unasumbuka na nini? Maisha hapa duniani usipojua kwamba wewe una thamani ndani yako, kuna vitu vitakutesa bila sababu. Kuna vitu vitakuumiza bila sababu. Usikubali kuumia na wakati hakuna sababu ya kuumia. Lakini mwisho kabisa unashangaa umependa kizembe, umelewa, umedata, umechanganyikiwa kwa mtu ambaye kwanza hana mpango wa kuoa, pili hana mapenzi ya dhati kwako, tatu anakunyanyasa na kutesa, nne ni mtu ambaye kila wakati anakudhalilisha, anakuumiza, anakuonea, anakutesa. Lakini umekuwa ni mtu ambaye umemshikilia kama Mungu wako hapa duniani. Maisha ya mapenzi lazima usiyaone kama maisha ndo kila kitu. Inapofikia hatua uwe tayari kuachilia kitu ambacho kimekuwa ni kero kubwa kwenye maisha. Wewe ni bora kuliko mapenzi. Usiuawe na mapenzi.